Ndugu yangu hapa akiita Rigathi wa Gachagua takataka. Jameni, mi nikiangalia kati ya Rigathi Gachagua na huyu ndugu yetu nani takataka? Si ni yeye takataka? So wacha niende kwa motion direct. Ati serikali walikuwa washike Rigathi wa Gachagua akifika hapa Kenya. Mimi nashangaa, kwani hiyo serikali walienda wapi? Saizi mkianza kutuuliza Rigathi Gachagua angeshikiwa makosa gani ama alisema nini? Kwani hiyo wakati mlikuwa mnasema mtamshika, mlikuwa wenda wazimu? So my friend, watu wa serikali, naomba niwaeleze ukweli. Mwache vitimbi, mwache vitimbi juu tunajua ya kwamba ingekuwa mnasema mnataka kushika mtu yoyote hapa Kenya, hamufai kutuambia. So nikiangalia ni vitimbi na sarakasi juu mumeshindwa na kufanya kazi kwa ofisi. Nikiangalia mtu wa kwanza angeshikwa Rigathi ya Gachagua akifika hapa Kenya ni wale maguni nyinyi wenyewe mlituma pale Cabanas. Mimi mwenyewe kama Mkenya nilikuwa pale nikahakikisha ya kwamba huyu jamaa anaitwa Sakaja na huyu mtu mwingine wa hapa Makadara, ile tumbo kubwa, ule jamaa wa Makadara pale, ati walituma vijana na nduthi na mawe na mapanga ati waende kupiga mtu ako na Range Rover. Mimi nashangaa, wewe kijana unakaa nyumba ya mabati, unakaa nyumba ya matope, unaenda kupiga gari ya Rigathi Gachagua. Wewe ni mwenda wazimu wewe. Nikitaka niwaambie nyinyi vijana wenye mnatumika, you must reason. Mkienda kupiga Rigathi wa Gachagua mawe, wewe ni mtu mwenyewe huna mwelekeo, wewe ndo the goon, wewe ndo inafaa ukuwe kamiti. Na nataka nikukumbushe, Rigathi Gachagua alilala pale Karen ama Wamunyoro kwa gate kama anachungwa. Sasa wewe unaingia Mukuru kwa Reuben na unatumika mchana. Shame on you. Shame on you mwenye ulikuwa pale. Na wewe baba, kama uko na swali, naomba nikuulize, wewe ni goon? Kama wewe ni goon, naomba ukuje uniulize swali, si ndio? So si mimi nikiangalia Rigathi wa Gachagua, ule jamaa ni mwanaume, si ndio? Watu wa mlima
We, nani mbunge, wacha kutishia.
Harambee! Ninasema ya kwamba Rigathi Gachagua, wale Mlima Kenya hawawezi kuunga mtu mkono mwingine aongoze Kenya.
Swali, swali, swali tafadhali.
Ninaomba hivi, Rigathi Gachagua hasimami, hata kafanya hata kajibagabagha huku na huku, hasimami Gachagua.
Mzee, mzee, hiyo sio swali.
Ninasema ya kwamba mheshimiwa
Enyewe enyewe.
Si unaona watu wa serikali wamechanganyikiwa, wajui swali ni gani, si ndio? Mimi naomba niwaambie ni mukae polepole, hii game tunajua sawa sawa, na wenye mnaimba two term, najua ni njaa inafanya muimbe hivyo. So sisi kama watu wa one term tumeshiba sawa sawa, si ndio? So mi naomba niulize, naomba niongelelee watu wa mlima watasupport mtu kutoka nje bila wao kukuwa ndani. Sasa mi nashangaa hizo ni maneno gani mnatuambia? Kwani Ruto ni Mkikuyu? Ruto, kwa your information, Ruto alipata support ya Mount Kenya 100%. Hiyo wakati akisapotiwa akiwa Mkalenjin, hamukuwa mnajua ya kwamba pale inafaa ikuwe Kikuyu. So mi naomba niambie ndugu zenyu, Rigathi Gachagua mahali ataweka kidole, hapo ndipo tunaenda, na mkae mkijua ya kwamba kura milioni 6 mumeachilia. So naomba niwaeleze, ni mwende mukae na hesabu, mwende mukae na hesabu kwa meza, juu kura zote za Mount Kenya zinaendea opposition, na opposition si tunatumia Rigathi wa Gachagua kupata hizo milioni 6 zenye muliona ni takataka. Tayari saa hizi ule mzee wa vitimbi na vitendawili ameweka the bombshell pale kwa wabunge, amekoroga ule mtu anaitwa Ruto, akili imeruka, ameanza kuona Kimani Ichung'wah ni takataka. Sasa naomba niwaambie hivi, Kimani Ichung'wah pia yeye ni mtoto wetu aliyepotea, na mtoto akipotea lazima tutarudisha nyumbani. So tukirudisha nyumbani, mkae mkijua Ile kura yenye huyu jamaa angepata ya Kikuyu moja mjinga ama Kikuyu moja mwenye amepotea ilikuwa ni huyu jamaa anaitwa Kimani Ichung'wah, na hiyo mtoto tayari amerudi kwa boma. So nyinyi ni mjipange. Sasa sisi kama watu wa mlima, sisi tuko na akili zaidi. Tumetumia akili tukaona wacha tuambie Uhuru mtoto wetu aende asimamishe Raila Amolo Odinga. Akishasimamisha ile mzee, tunajua kura zote za Raila Amolo Odinga zitamuendea. So mapema na asubuhi William Samoei Ruto roho itakuwa imebounce, itakuwa imepasuka juu kura za mzee zitaendea mzee. Naomba tuelimishane na nyinyi watu wa serikali, mkae chini mkijipanga. Kama Rigathi wa Gachagua si topic, mbona mnatuma goons? Kama Rigathi wa Gachagua si mtu, mbona mnaongelelea Rigathi wa Gachagua hadi saa hizi? Nyinyi mlijaribu mkona kuimpeach Rigathi Gachagua ati itafanya aishe. Saa hizi amekuwa dume tayari, na ule ni dume kuliko ile mtu wenye wa vitendawili. Tunajua mwenye atasapotiwa na Rigathi Gachagua, huyo ndo atakuwa president wa hii nchi, si ndio? Wacha niguzie huyu jamaa anaitwa Wetangula, ati EACC imeenda kwake. Mimi sihitaji kujua kama wameenda kwake. Nahitaji kuona Wetangula amechukuliwa juu tunajua ile pesa Ruto alikuwa anatoa ya kuimpeach Rigathi Gachagua, lazima ule jamaa alionja kidogo. Huwezi niambia Kimani Ichung'wah ati ndo alipata 150 million peke yake. Tunajua pia ule speaker wa National Assembly alikula ile pesa. So EACC wanajua mahali pesa inaekwa ama mahali pesa empowerment inalala, inalala kwa ule jamaa wa kutegwa na ugali ule. So mimi chenye ningeomba ni mchukue ule jamaa na msimweke seli, muhakikishe hakuna unga karibu na sufuria. The moment mtafanya hivyo, sisi wenyewe tutaangalia ule jamaa. Ukimnyima ugali na sufuria, tunajua atarudi pande ingine, si ndio? Na hivi karibuni tutaona earthquake. Earthquake ni ya Waluhya wangapi? Ya Wetangula na Mudavadi.